Bwana, karibu sana tuweze kuzungumza soka. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic, na leo bwana niko hapa na mtaalamu mchambuzi wa soka. Tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka upande wa CAF Champions League. Tunafahamu tunawakilishwa na Simba Sports Club, lakini pia Young Africans wanaenda katika michezo ya kimataifa, ndio kitu kikubwa ambacho tutakizungumzia, lakini pia bila kusahau uzinduzi wa jezi kwa upande wa wananchi tayari ni jambo ambalo liko trending, bila shaka hatutoweza kusahau kuweza kulizungumzia. Udhamini mnene sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Farasi wa vita huyu hapa, nenda kuzungumza naye kuhusu CAF Champions League na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, maandalizi. Lakini issue kubwa, trending story ni uzi wa Young Africans, tunaona tayari wa kimataifa umetoka, na tutaenda kuzungumza na brother hapa, farasi wa vita. Habari bwana?
Bwana safi ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Shwari kabisa, tunashukuru Mungu. Kitambo.
Kitambo tunapishana kwa sababu ya mambo yetu haya ambayo yanaendelea kwenye michezo. Kwa taarifa, kama waandishi wa habari lazima tuingie sehemu mbalimbali, unajua kwa ajili ya kuweza kuchunguza nini ambacho kinaendelea kwenye michezo, na ndio maana tunapishana pishana, lakini tunapata nafasi kama hii tunazungumza.
Sasa bwana farasi wa vita, mimi nimekutafuta kwanza tuanzie kwa jambo la new kit. Young Africans wameachia uzi wa kimataifa ambapo wali announce na leo umetoka. Comment zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Unadhani bado kuna haja ya kuweza kujadili masuala kama haya, jezi ikitoka kimataifa kwa alipofikia soka letu?
Of course kuna haja, unafahamu mtaji mkubwa pia wa hizi timu zetu za mpira wa miguu, mojawapo ya kipato ambacho wanakipata ni kupitia mauzo ya jezi. Manake ili uweze kuuza bidhaa nzuri na ipate wateja wengi ni lazima iwe nzuri, ivutie kwenye macho ya watu. Sasa ubaya ni kwamba fahari ya kitu ni kutokana na macho ya mtu binafsi, yeye anakionaje. So unaona kama Young Africans kuna baadhi ya comments zimekuwa nyingi kuhusiana na hizi jezi kwamba hazina mvuto ama mbaya kwa lugha nyepesi, lakini ukija kutazama ni watu wangapi walisaini kuzipitisha hadi zimeingia sokoni. Maana yake wale watu walivutiwa nazo zile jezi kwenye macho yao, ndio maana zimekubalika, zimewekwa sokoni. Hawakufanya kwa bahati mbaya. Tafsiri yake ni kwamba ni jezi ambazo ni nzuri kwa upande wao. Sasa kila mmoja atakuwa na maoni kutokana na macho yake ya nyama yameona nini. Wewe macho yako ya nyama yameona nini kwenye zile jezi? Ni nzuri ama sio nzuri?
Mimi nimeona uzi wa Young Africans.
Ndio, ni mzuri ama sio mzuri?
Unanichonganisha na wananchi wana farasi.
Anyway,
Au sijakupa ile jibu ndio au hapana?
mimi ni shabiki wa Tottenham. Ni moja ya timu ambayo nimemiliki jezi zake nyingi sana ya Uingereza pale kaskazini mwa London.
Tottenham ya Uingereza.
Nimemiliki moja ya timu, ndo timu pekee ambayo inaongoza kwa kumiliki jezi zake nyingi. Najitahidi inatokea hata kwenye kila msimu nanunua hata jezi tatu za msimu mzima. Msimu uliopita wa nyuma yake nimefanya hivyo. Msimu huu nimenunua mbili tu, nyeupe na nyeusi, kwa maana ya home na away. Third kit sijainunua kwa sababu macho yangu ya nyama hayajavutiwa na ile jezi. Umeelewa? Sasa nenda kaitazame ile jezi ilivyo. Ni box to box midfielder, mimi huwa naita hivyo. Kwa maana yake sikuvutiwa nayo kwa macho yangu ya nyama. Kwa tafsiri yake jibu lako litakuwa limepatikana. Ni mbaya ile jezi ya Tottenham Hotspur ya tatu. Sasa kaiangalia jezi ya tatu ya Spurs inalingana na timu na jezi gani ambayo tutapata jibu. Ila kwa macho yangu ya nyama sikuvutiwa nayo.
Tawawekea hapo watazamaji wangu jezi ya Tottenham waione iko vipi.
Yeah, wawekee alafu atasema sasa. Mimi sikuipenda na siipendi, na ndo jezi mbaya tangu Tottenham nianze kuifahamu. No comment.
Ubora wa jezi unaweza kuchangia vipi pia soko? Utafahamu klabu pia mapato yake ni uuzaji wa jezi, na tunaona vile ambavyo kumekuwa na ushindani kwa vilabu hivi viwili.
Of course, na labda siamini kama kuna viongozi wa hizi timu hawafahamu umuhimu wa kuwa na jezi nzuri. Siamini kama kuna viongozi hawafahamu, kwa sababu unavyokuwa na jezi nzuri una nafasi ya kuwavutia watu kuipenda tu timu yako kwa sababu ina jezi nzuri. Unapokuwa na jezi nzuri utaziuza sokoni kwa bei ambayo unaitaka wewe na watu watanunua. Nzuri kwa maana ya quality, inatazamika, jezi ambayo inavalika, jezi ambayo ni mtoko kweli, unavyosema mtoko ya kimpira ama ya kimichezo. Unavyokuwa na jezi nzuri maana yake kumbe unaweza ukawa ni moja ya kipato ndani ya timu yako. Sasa timu nyingi hapa siku hizi Tanzania zinatoa jezi tu ili mradi. Mimi kuna jezi niliinunua mwanzoni mwa msimu huu. Sio ya timu yoyote, Baada ya msimu kuja kuanza tunaiona ile jezi timu ya fulani hivi inavaa kama training kit, yani jezi za mazoezini. Nikasema manake ubunifu hakuna, kumbe ni jezi na wao wanaingia tu dukani, bwana tafutie design hizi, si hazivaliwi na timu yote, tutolee kopi kama 100 hivi tuletee. Ila hawakuumiza kichwa kutengeneza idea ya jezi nzuri ambayo itaingia sokoni. Ndio shida ambayo ipo kwa baadhi ya vilabu vya ligi kuu ya Tanzania bara.
Ni Farasi nakumbuka alishawahi kuzungumza meneja habari akisema kwamba tumeshatoka kwenye masuala ya jezi, sasa tunarudi kwenye pitch, kuwekeza kwenye pitch.
Ubaya hata kwenye pitch hapajanoga kama ambavyo wanataka kuiweka, labda basi wamejisahau kwenye kutengeneza jezi kama ambavyo wengi wanafikiri, wakatengeneza timu. Mimi siamini kama ni jezi yani ndo mbaya hivyo, ila naizungumzia kutokana na comments za watu ambavyo wanaichukulia kwamba imekuwa hivi imekuwa vile, lakini ukiitazama ni jezi ambazo tumewahi kuziona AS Vita mfumo fulani hivi kama imeenda kule ilikuwa na ikauza sokoni, sio? Tumewahi kuona ile jezi kwa mfano ya rangi gani hiyo ambayo ya njano ile kama binzari la rangi yake, zishawahi kutoka jezi kama zile nadhani ni mvaaji kufikishiwa ujumbe pia kwamba hii jezi labda inatukumbusha nini, hii jezi labda ina makusudi gani. Kwa sababu nimezungumza kwa mfano labda Liverpool kuna wakati walitoa jezi ikiwa ni vision ya jezi zao za nyuma kama kumbukumbu, umeelewa, za kizamani yani fresh. Sasa unapokuja na jezi ambazo unaamini watu wataleta question, lazima uwe na maelezo. Kwa hiyo tusubiri kuona labda kuna ujumbe mzuri unakuja juu ya hizi jezi ambazo kila mmoja atasimama na kuzimba kwa mapambio.
Tuje kwenye pitch, weekend hii watakuwa na mchezo dhidi ya FAR Rabat. FAR Rabat ni timu ya aina gani na unachokiona wanachokitaka kukifanya Young Africans, wakisema kwamba watachagua Mwarabu yoyote atachagua pale wa kwenda na Yanga robo finali. Unaona kinaenda kutokea?
Yeah, of course mimi ninaweza nikatoa kauli ikawashangaza watu wengi sana, lakini imani yangu inaniambia Yanga Afrika ana nafasi kubwa sana ya kuvuka kwenye kundi ambalo yupo na kutinga hatua ya robo finali. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anatazamika kama underdog kwenye lile kundi, sio? Kila mmoja anasema nitapambana kwa Ahly, nitapambana kwa FAR Rabat, nitapambana mimi labda Jessica Billy niweze kupambana huku, lakini kwa Yanga nitaenda kupata alama tatu. Manake atakuja kiholela kuja kupata alama tatu. Ndiko ambako naamini mwananchi nafasi kama hizo mnashangaa tu, goli 1-0, 2-0, kaondoka na alama tatu, alama 9 Amani pale kashakusanya, atajichanganya mmoja kule kule. Kama sio Algeria basi ni Morocco, Misri sidhani. Lakini Algeria sana sana inanambia wana alama hata 6 kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi naiona Yanga Afrika na nafasi ya kwenda robo finali bila shaka yoyote, na si ajabu mimi nikakwambia ni ngumu kwa Simba Sports kuiona nafasi yao kufika robo finali kwa sababu ya aina ya kundi ambalo wapo na waona Esperance de Tunis ndio ambao wanaonekana kama wana misuli zaidi ya Simba. Wakibeza kwa gia hiyo, maana yake ni kundi gumu sana kwao, lakini wakilichukulia na wao kama ni underdog waingie kwa kujipanga haswa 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 kuliko kuamini kwamba kwa Mkapa atoki mtu, itakuwa ni kundi gumu gumu, na si ajabu akaburuza mkia. Kwa kila mmoja ana nafasi ya kwenda kutetea brand yake ya kuwa namba 1 ama namba 2 kufika robo finali. Lakini kiuhalisia kundi la Yanga Afrika ni gumu, lakini ni nafasi nyepesi kwa Yanga kuvuka licha ya ugumu ambalo wapo nalo. Lakini upande wa Simba kundi lake naliona lina uwepesi, lakini linaleta ugumu kama wao watalitazama pia ni jepesi, na tunawafahamu wachezaji wetu. Akicheza na Namungo anacheza kinamungo Namungo, badala wampige Al Ahly. Ndio shida hapo inakuja. Maana anaweza akasema yule Mwangola labda ni mzembe, tutakusanya alama 6. Kwa hiyo ukiingia na hiyo mentality kichwani na utacheza kwamba naamini namfunga muda wote, mara kakupiga dakika zimeisha. Sio? Lakini akiingia mimi huyu nacheza naye kama Al Ahly, nacheza naye kama Real Madrid, nenda kushinda tena, sio ule mfumo wa pattern wa Pantev anaotuletea kwamba kipindi cha kwanza kama anatuigizia hivi. Anasikilizia ngoma dakika 45, afu dakika 45 za kipindi cha pili ndo analeta mashine zake zile. Ule mfumo nao ndo unaniletea shida kama anabeza fulani baadhi ya games. Anaanza na watu kuwasindikiza kasomeni game, lakini haamini kama dakika 45 zile kumbe anatakiwa aingie kama silaha ya kutafuta alama tatu pia kwenye dakika 45 za kwanza. Mechi kadha ambazo nimemuona anaiongoza Simba, hilo ndilo pungufu ambalo ama changamoto niliyoiona kwangu kwa meneja Pantev.
Tukirudi hapo kwa upande wa Young Africans labda kidogo, current performance yao labda haikushtui kuona kama kunaweza kukawa na kama kusuasua kwenda kufuzu.
Unajua Yanga Afrika wachezaji wao mmoja mmoja sio wabovu. Wana quality kubwa sana. Lakini shida inakuja ni kama tu kabundi fulani hivi kalitikisa Channel. Yaani ni kana kwamba mmekesha usiku wa manane, mnatunga mziki ama wimbo mzuri kwa ajili ya kuupeleka sokoni uingie kwenye mabillboard huko. Alafu sasa umemtafuta mpiga gitaa mmoja mzuri sana ambaye anaweza kupiga gitaa, alafu ukamtafuta labda mpiga rhythm, yaani kila mmoja ukamtafuta kwenye kitengo chake, akakosekana mtunzi bora wa mashairi. Huwezi kutupa ngoma kali, maana yake utafeli. Hiko ndicho ambacho kinaendelea Yanga. Yaani kuna kila sababu ya kusema wana kila shabaha ya ushindi, ila kuna kitu tu hakipo. Wao ndo wanajua kitu gani, lakini kuna kitu hakipo. Ndio maana nikasema unaweza kaandaa idea nzuri, gharama kubwa, kutengeneza mziki mzuri, akakosekana mwandishi bora tu wa mashairi, shughuli yako ikawa imeisha. Ndio shughuli ambayo inawatesa Yanga Afrika. Lakini siamini kama wana kikosi kibovu, siamini kama wana wachezaji wabovu. Sina tu uhakika wa kusema wana kocha mzuri kwa sababu sijaona mbinu zake za kunitosheleza kuamini ni kocha mzuri, lakini management yao super. Kwa hiyo ni swala la muda naamini.
Mabadiliko ya benchi la ufundi yameathiri pia kwenye hilo labda.
Obvious, timu yoyote ukifanya mabadiliko ya ufundi lazima timu itikisike kidogo. Kuna wachezaji lazima walikuwa wapenzi wa kocha aliondoka, manake anavyoondoka yule kocha, wale wachezaji unawaacha kwenye simanzi. Kuna wachezaji ambao walikuwa hawampendi yule kocha, alivyoondoka wakawa na furaha, wakaanza kuvimba mabega. Lazima tu kuna mambo fulani hivi yatapangiliana ni tofauti, tofauti na kile ambacho kama kocha angebaki yule yule. Kwa maana yake kuna kamtikisiko kapo, lakini hakiwi sababu ya kuwafanya Yanga Afrika wasiwe na nguvu za kutosha kufika robo finali. Watu wanabadilisha kocha leo na kesho wanacheza finali wanashinda. Sembuse hii wamepata wiki mbili tatu na kocha kujiandaa, itakuwa ni maajabu sana kusingizia kama benchi la ufundi ni shida.
Ukiangalia kwa upande wa Young Africans hapo huko nyuma, hata mashabiki wenyewe tunaweza kusema walikuwa wanajinadi, wasema Yanga hii ilivyo hatari, hata bila kocha inacheza, imetikisika kwa sababu ya mabadiliko ya benchi la ufundi hapo. Unaona labda pengine walikuwa wamejisahau katika hilo, viongozi, mashabiki wakaona kwamba ilikuwa inajitosheleza
Kwenye upande upi sasa?
kwenye performance, maana Yanga ilikuwa ikicheza, kuna watu wazungumza hii Yanga ilivyo, yani quality yake hata bila mtu yoyote ukimpa anaifundisha.
Hata mimi niliwahi kuamini siku moja kwa Yanga fulani hivi ya msimu uliopita, hata mimi ukinipa nafasi ya kuwa kocha mkuu nachukua ubingwa, licha ya kwamba sina leseni yoyote ya ukocha. Yaani ni kwamba oya wanangu tukafanyeni kama mlivyofanya. Wewe si Pacome, watikise vile vile. Wewe si Max, juhudi msingi wa mafanikio. Wewe si fulani, ila tu labda ningeshangaza wengi, Dube asingecheza mechi nyingi sana kama ningekuwa kocha. Sasa kwa sasa ambacho kinatokea ni si kwamba viongozi walijisahau labda kuongeza wachezaji bora. Hapana. Kauli za ya rais wa Yanga Afrika ni kwamba amesajili wachezaji bora kuliko misimu kadhaa hapo nyuma. Kauli ya afisa habari wa Yanga Ali Kamwe anaamini kwamba wachezaji waliokuwepo ni bora na waliosajiliwa pia ni bora vile vile. Tafsiri yake ni kwamba wana timu nzuri na wachezaji bora. Mimi naamini ni upepo tu wa kupita. Hata kuna baadhi ya timu huwa zinapitia, Manchester City wanapitia upepo huo, sembuse Yanga Afrika ya hapa Kariakoo Dar es Salaam. Ni inatokea kwenye mpira, na hata Manchester City wamepitia mziki mkubwa sana wa matikisiko kuliko huu upepo mdogo ambao kwa maana ya nani hawa Yanga Afrika wanaopitia.
Huyo ni farasi wa vita na tumezungumza vitu vingi sana kutoka kwenye michuano ya kimataifa bwana. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update za kisoka. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni J&R Mtita TV. Bwana, Brand Hotel wanatupa udhamini mkubwa sana. Unapofika pale Dodoma, basi eneo linaitwa Kisasa, ndipo ambapo unapatikana, mtaa nyumba 300. Utapata pale chakula kizuri, accommodation nzuri, lakini pia weekend wanakuwa na pool party kwa ajili yako na familia yako. Pia wana baa kubwa kabisa, wale ambao wanywaji wa cocktail, mocktail ziko pale zinapatikana, wanakumbi kwa ajili ya mikutano pia. Brand Hotel kwenye Instagram @brand_hotel. Mimi ni Bwali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Uwe na siku njema.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gardeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.